Timu ya Ayo TV bado tuko Mwananyamala, nyumbani kwa Joel Misesemo, kijana ambaye amejirusha kutoka ghorofa ya 7 katika jengo la Dem Plaza maeneo ya Makumbusho Kinondoni alfajiri siku hii ya leo. Na tumebahatika kukutana na watu wa karibu wa Joel, na hapa nakusogezea moja ya kijana ambaye alikuwa ni rafiki yake, na yeye anakuambia mara mwisho aliongea naye kupitia simu yeye akiwa yuko msibani, kwa sababu pia alifiwa, na ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa akimwachiaga gari yake pale ambapo anakuwa amesafiri. Habari.
Safi kabisa.
Ningependa kwanza nifahamu jina lako.
Kwa jina naitwa Gideon Faustine Mgisha. Yeah.
Gideon, ningependa kufahamu wewe ulimfahamuje Joel?
Joel kikweli zaidi nimemfahamu kupitia mtaa wetu ambao tunavyoishi naye. Ni mtu ambaye yuko poa, yuko normal. Yani ni mtu ambaye yuko simple yani katika maisha yetu yani ya kitaa.
Katika maisha yake wewe na yeye mlikuwa mkikutana, labda ni story zipi mnaweza mkapiga, mkaongea?
Ni story nyingi ambazo napiga sana kwenye sana sana mimi ni mfanyabiashara. Anani inspire sana kwenye kufanya biashara. Bwana tukiwa fanya hivi hivi, biashara yako unatakiwa iwe katika standard gani. Na hata katika vitu ambavyo vingi sana anishawishi sana katika brother yangu Joel.
Mara mwisho wewe na yeye mlionana lini na mlikuwa mnaongea nini?
Mara mwisho niliona naye kwenye simu. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nilipata msiba wa bibi yangu mzaa baba alifariki. Tulisafiri kwenda Bukoba, tukarudi tarehe 21 mwezi wa 5 huu. Kikweli alinipigia simu, akaniambia Gideon, vipi? Naona mama nikimpigia simu simpati, nimekupigia wewe simu vipi mnaendelea? Nikamwambia sisi tumefika, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama na sasa hivi tuko nyumbani. Na nikamuuliza unaendeleaje? Akaniambia niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwani alikuwa anaumwa nini?
Ni kuna ugonjwa fulani alikiingia ni kiharusi fulani cha kama mdomo kidogo unamsumbua.
Mdomo ulikuwa unamsumbua. Okay. Na labda wewe mbali na kuwa rafiki tu kuongea kwenye simu, labda mlikuwa mnahusiana kwenye kitu gani kingine?
Kikweli zaidi mimi namchukulia kama kaka ambaye nikiwa na shida ananisaidia. Na ni mtu ambaye ameniamini 100%. Hata akisafiri pia gari lake ananiachia almost nakaa nao mwezi mzima kwa safarini.
Akiwa yuko safarini.
Kwa hiyo kwa msiba huu kiongozi nimeumia sana.
Na wewe taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi na ilikuwaje?
Mimi kikweli zaidi nilikuwa nimetoka sokoni Ilala. Nimepigiwa simu na mama kwamba bwana kaka yako amefariki Joel. Kikweli zaidi mimi niliona kama utani. Umeona, nikasema kwa Joel amefariki, nikasema mama hapana unanitania. Nikachukua pikipiki chap, nikafika hadi mitaa hapa, nikakuta watu wako nje wanalia. Kama hii ni kweli watu msiba upo.
Pole sana Isa.
Asante sana.